Kristo amekusudia tukaweze kukipokea. Na pia nichukue fursa nikushukuru ambayo umeweza kufika haya masaa. Haujatafuta sababu. Naona leo wengi makanisani hawataenda maana wamepata sababu. Unajua kuna watu wanakuanga wanangojea sababu tu itokee. Ndio at least apumzike. So ataanza kutafuta sababu, nilienda sijui kakua. So saizi wengine ndio sasa wana stretch vizuri mlangeti saa hii. Kwanza vile kitabu nakaa hivyo sasa ndio anafuruta vizuri. Na ndio unaonanga milangeti ya maskini inaishanga haraka kuliko wale matajiri, kwa sababu unajua maskini yeye anaweza lala mpaka saa 5, lakini tajiri yeye kabla ifike 5 alilala saa 6, saa 7 na by 4 ameamka. Lakini yule ambaye alafu nashinda kusema eti tajiri ataendelea kutajirika na maskini ataendelea kuwa maskini. Ni wewe ambaye unataka ukuwe maskini kwa sababu ulilala saa 2 kaamka saa 3. Sawa tulala, ukisema ni healthy. Ukiangalia hata mtu anasema ni healthy kwa kulala masaa mengi, mmoja analala mawili. Anyway, iwe na baridi ama kuwa na baridi, huyo mtu alalangi. Na si kwamba ako na wasiwasi. Unajua kuna wengine wanasemanga hawalalangi kwa sababu ya wasiwasi. Juu anafikiria eti wewe sijui akisikia anaona kama ataibiwa ni si wasiwasi, ni mipangilio ya mambo yake. Maana anafikiria vile mahali ataamka kesho saa 9:30 ndio afike Kamulu hadi angalie vile hiyo mjengo inaendelea. Baada ya pale nafaa niingie mpaka niende Thika, niende nione ile plot vile. So ni mambo tu ako nayo, mpangilio ya mambo yake, si waziwazi. So na wewe una waziwazi, sawa tu. Anyway, Kristo amekubariki sana kwa ajili ya kuweza kudhamini makusanyiko ya mahala hapa na kujua kwamba unahitaji kuja mapema kama wakati huu. Niseme kwamba it is not in vain for you to be here today at this moment, kwamba kuna kitu ambacho utapokea zaidi. You will not be the same kwa ajili ya hii neno ya siku ya leo. It has been long kwa ile somo ambayo tulianza kitambo kidogo, na I think nimebakisha tu kipengele kama kimoja kuhusiana na kanisa na mimi, ama mimi na kanisa, na I might post it today, from today, maybe next time we might be looking something else. Na kama sitakuwa nimehisi vizuri sana, tunaweza endelea, but kuna uwezekano ni si kwamba imeisha ama itaisha leo, but naonelea I might post it, tuangalie kitu kingine. Tulianza kitambo sana, tukaanzia mbali mbali, kanisa na mama mimi na kanisa, mama mimi na kanisa, tukawa tunaangalia. Hiyo ilikuwa somo, lakini kuna some vipengele ama some series katika hiyo somo. Angalia namna ya kutafuta kanisa, tulianza mahali pale kama ulianza na sisi, tukaona namna ya kutafuta kanisa, tukamalizia pale kuhusu namna ya kutafuta kanisa, tukaenda pale tukaangalia what you need to consider when you are looking for a local church, ni nini ya kuangalia. Tukaangalia mambo kadhaa ya kuangalia unapoenda unatafuta kanisa. Tukatoka pale tukaangalia mtembeo, namna ya mtembeo wa kanisa la mahali, mwamini anahitaji kutembea aje katika kanisa la mahali. Tukaendelea pale, tukatoka pale tukaona kuna nidhamu fulani mwamini anahitaji kutembea kanisani, si kama sokoni. Tukaona namna ambavyo unaweza kutembea, mtembeo wa muamini, namna ambavyo unaweza kujiconduct, how to conduct yourself in a local church. Tukaangalia si kwamba si kama kilabu. Unajua kilabu haina rules, although hata hiyo iko na rules, some rules huwezi enda pale ulewe alafu anze kuleta vurugu. Hata klabu inakuanga na rules. So tukaona kwamba kwa namna ambavyo tunahitaji to conduct ourselves in a local church, na tukaangalia pale na tukamaliza pale na tukaenda katika kipengele kingine ambacho I might maybe post today, after leo, baada ya leo I might not be looking at it again, naweza kuangalia kitu kingine. So tukaenda pale tukaangalia sasa Namna ya kujitiisha, how to submit yourself in a local church. Na tumeangalia tu, tuko na sehemu karibu 4, na leo maybe tutamalizia 5 kama nikihizi imenipendeza mahali kwa nataka ifike. But so far so good. I know mambo kuhusiana na kanisa hawezi kakupa changamoto ama ikakupa tatizo. Haleluya. Kanisa na muamini tunaona kwamba haiwezi kukusumbua, maana ni familia. Mtu anahitaji kuwa na familia. Baada ya kuokoka tu pap pap, baada ya kuokoka tu pap, muamini anahitaji kuwa na kanisa ambalo anajitiisha ndani yake. Haleluya. Acha na wale wanasema eti kanisa ndio yangu, si nini, mambo kadhaa tu, propaganda hasina maana. Lakini ni kwamba ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu kwamba muamini tu akiokoka ama mtu akiokoka akikuwa tu muamini, akisha tu kuwa muamini, akuwa ameokokea wapi ama wapi, anahitaji kujiunganisha na kanisa la mahali ambapo atakuzwa, ambapo atalishwa, ambapo ataelekezwa, ataonywa na atafanywa mtu bora. Kwamba ata realize katika kanisa la mahali ndio unaweza realize your responsibility katika kanisa la mahali. Hallelujah. So tutaingia tutaangalia sehemu ya mwisho maybe. Lakini kuna series zingine katika hii somo huenda nitaiangalia ama tutaiangalia, but kuna series zingine ya muamini na utoaji bado ina lie under mimi na kanisa ama muamini na kanisa. But kama tutaendelea vyema tutaweza angalia hiyo series maybe ni siku za baadaye, lakini tunaweza malizia leo. So namna ya kujitiisha kwa kanisa la mahali ikiwa ni part 5. Ikiwa ni part 5. If I'm not wrong, I think tulikuwa na part 4. So naweza kuwa na part 5 leo. Sehemu ya 5. How to submit yourself in a local church. In a local church. I think last time tuliona kwamba tumekuwa tukiangalia na taasisi fulani fulani namna ambavyo zinafaa kujitiisha na mambo kama hayo. So tukaingia kwa kanisa sasa na tukaona kwamba kanisa ni mahali ambapo pana utaratibu na si mahali pa holela holela, eti kwamba kila mmoja ako na lake ama ako na usemi wake ama ako na opinion yake, kwamba opinion yake ndio mwisho, mwingine naye ako na opinion yake pia ndio mwisho. Tukaona hapana, kanisani kuna order na hiyo order imewekwa ili ikaweze kufuatiwa na kila mmoja ama ikakubalike na kila mmoja. Na tukaona kwamba mfano wewe sema leo ndio mimi nafanya fulani kitu fulani, na mwingine anasema hapana, mimi leo. Alafu sasa unakuta kwamba hiyo kanisa haliwezi fikia malengo yake kwa ajili ya kusudi ambalo imewekwa hapa duniani ili ukaweze kulitimiza. So tukaona kwamba ili taasisi, ili kanisa iweze kufikia malengo yake, inahitaji kuwa na utaratibu, inahitaji kuwa na order. Haleluya. Na hizo order zinahitaji zifuatiwe ama si angaliwe ama ukuwe submission kwa hizo order ambazo zimewekwa na uongozi wa kanisa hilo la mahali. Maana hata ukiangalia tukaona kwamba kanisa cha kanisa tuliona pale kwa Korintho tukasoma, I think kama unakumbuka tulisoma ile, tukaona kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo, na tukaona Kristo akiwa kichwa cha kanisa tukaona ameweka waamini kuwa in charge ya kanisa lake ama kuwa in charge ya ukuaji wa kiroho kwa waamini wengine. Haleluya. Tukaona kwamba mtu hawezi kukua peke yake, mtu hawezi kukua mwenyewe. You cannot grow spiritually by yourself. Hallelujah. Tukaona kwamba you need people in order to grow spiritually. Hallelujah. Ukipata mtu ambaye hata anatoa mavuno, anatoa nini, huyo mtu hajatokea from nowhere. Kuna mtu ambaye amegharamika. Hallelujah. Kuna mtu ambaye amegharamika kwa ajili ya yeye kufikia ile level ambayo amefikia.
Hallelujah. So you cannot despise people, then you expect you will grow spiritual. Hallelujah. You cannot despise people, then you expect you will grow spiritually. Hallelujah. Tuliona hivyo na tukaona kwamba kama kuna watu ambao wako in charge ama Kristo ameweka in charge, hivyo basi wanakuwa wasimamizi. Wanakuwa wasimamizi ama wanakuwa viongozi kwa hao watu. Maana obvious kama kuna mtu ako in charge ya wewe kukua kiroho, basi huyo ni kiongozi kwako. Haleluya. Huyo ni msimamizi kwako. Na tukaona ni kwamba hao ambao wanafanya wengine ama wako na jukumu la kufanya wengine wakue kiroho, au tukaona ni viongozi na wanahitaji na ama unahitaji kujitiisha kwao. Haleluya. So hii kasumba ya kusema mimi niko na roho, sihitaji mtu kuniambia si nini, hiyo ni wazimu. Huyo mtu ako na wazimu. Na unajua nikisema huyo mtu ni mpumbavu, sijatusi mtu, lakini inakubalika kwamba huyo mtu ni mpumbavu. Hajui kile ambacho anasema. Maana akishajua hata huyo anasema roho ako ndani yake ama roho ni mwalimu na whatever na Kristo sijui anasemanga roho ni mwalimu, sijui Kristo ni nani, ni mchungaji, vitu kama hizo. Hayo mambo anasema pia amefanya nini? Alisikia kwa mtu. So huyo mtu tunaweza kubaliana kwamba atakuwa mpumbavu kama atasema hivyo. Na tukaona kwamba sasa Mungu amehakikisha hiyo onda. Na tukasoma pale ambapo tuliona kwa John, ona kwamba kuna neno anasema kufeed. Kufeed ama kulisha, tukaona ni neno poimaino. So kama uliangalia pale na endelea hivyo. So leo nataka tuendelee hapa link hapo tutaanzia. Nikasema kwamba mchungaji ni mtu anayechunga. So tunaangalia kanisa sasa kama taasisi. Mbona nataka tuanzie leo. Kanisa kama taasisi, maana kanisa ni taasisi, it's an institution by itself. Vile ambavyo institutions zingine duniani mzima ziko na uongozi na ziko na ordinance, hata kanisa ni institution ambayo imekuwa laid by God himself kwamba kukuwe na order. Hallelujah. So kanisa inahitaji kuwa na order. Na baada ya kuwa ili ikuwe na hizo order ama hizo order ziweze kuangaliwa na kufuatishwa, lazima kukuwe na viongozi. Hallelujah. Na viongozi hapa, mchungaji kwanza ndio kiongozi. Yaani mchungaji naye anatafuta wale ambao watasaidiana na wao katika ile taasisi ambayo ni kanisa. Hallelujah. So hapo mchungaji ni mtu anayechunga. Mchungaji ni mtu anayechunga au anaye control ama ana control. Mchungaji ni mtu anayechunga au ni mtu ambaye ana control. Mchungaji ni mtu anayechunga au ana control. Manake nini naposema hivi? He has authority. Manake nini? Naposema mchungaji ni mtu ambaye anayechunga ama ana control, manake ni nini? Manake is somebody who has control over your life, is somebody who has authority over your life. Hallelujah. Ni mtu ambaye ana control ama ako na control kwa maisha yako, na pia ni mtu ambaye ako na mamlaka kwa maisha yako. Hallelujah. Hiyo ndio nazungumza, ama ndio namaanisha nikisema kwamba ni mtu ambaye anachunga. So si kuchunga kwamba vile ambavyo unaona unaambiwa rudi, si hivyo. Kama unaona wakati ambao tulikuwa tunalisha huko nyumbani zile mifugo, unaweza chukua hata mawe, kama anaenda kwa shamba unarusha mawe, unagonga, anarudi. So hapa nazungumza, ndio sababu nimesema kwamba kuchunga huku kwa mchungaji katika kanisa la mahali, anakuelekeza katika neno la Mungu. Haleluya. Anakuonya, anakuhimiza na pia anafanya ukuwe mtu bora katika neno. Haleluya. Ama kwa kutumia neno. So ni mtu ambaye ako na control, ako na authority katika maisha yako. Acha hizi propaganda watu wanasema, mchungaji hafai kuwa na usemi kwa maisha ya watu, si kwani yeye. Tunajua tena ni mwanadamu, yes. Na ambayo tunataka kusema ni mwanadamu. Lakini licha kuwa ni mwanadamu, ako na nafasi kubwa sana katika maisha yako. Haleluya. Ya Ukristo, maisha yako ya Ukristo. Unajua by the way, Ndio unaona imefika mahali kwamba people hawana heshima kwa wachungaji kwa sababu hiyo kasumba na hiyo dhana sio ilitoka wapi. Lakini acha na wale wana manipulate watu. Tunazungumzia mchungaji ambaye amejikita katika neno la Mungu, ana make sure unalishwa vyema. Unaona mchungaji wa kawaida pia huko wale ambao wanalisha zile ng'ombe wale vifugo, yeye ndiye anakuwa na control. Yeye ndio kitu kwanza anajua au mifugo wanahitaji kula wapi. Yes.
Na unaona hawa ng'ombe, kuna kitu najifunza. Unaona mchungaji ambaye ng'ombe sinamuelewa, kama inataka kukula mahindi akikohoa tu inaacha, lakini mwingine ukijaribu inaendelea kukula tu.
Inaendelea na hata inakugonga. Hata inaweza kukugonga. So mtu anahitaji kuelewa mchungaji wake na kumfahamu na kumdhamini na kumwenzi. Haleluya. Ili kwamba akuwe na access katika maisha yako, akusaidie. Maana anajua kile ambacho unahitaji kula. Acha na wale wana manipulate wengine, ndio unakuta sasa. Lakini achana na hao, si achana na wao, achana na wao, achana na wao. Hao wana manipulate wengine, si hao. Wanateka advantage ya ujinga wako, si hao wanazungumzia. So nisema kwamba mchungaji ni mtu ambaye ako na usemi, ama anatakiwa kuwa na usemi katika maisha ya watu ambao wamewekwa juu yake. Haleluya. Ama wako juu, wako chini yake tuseme maybe. Watu wako juu yake ama wako aliye wako juu yao. Anasema kwamba mchungaji ni mtu ama anatakiwa kuwa na usemi kwa watu ambao wako chini yake ama ambao amepewa na Mungu kuangalia ama wamewekwa kuwa chini ya uangalizi wake. Haleluya. I think sasa hiyo itaingia. Mchungaji anatakiwa kuwa mtu ambaye ako na usemi kwa maisha ya watu ambao amepewa ama amewekwa chini ya uangalizi wake. Haleluya. Sisi hapa mfano tunahitaji mchungaji anatakiwa kuwa na usemi kwetu. Haleluya. Anakuwa na usemi kwetu. Akisema, maana anatuangalia, anatuelekeza, anatuonya. Baada mchungaji ako na haki ya kuambia usifanye kitu fulani na uachane naye. Ako na haki na ako na authority na ako na mamlaka ya kusema hivyo. Sizungumzii mambo unajua mtu kama mwingine anaacha kusifikia. Si kwamba acha tu niachane na huko. Lakini haya mambo unawaza, si kwamba ana control maisha yako, kile unakula, vile ambavyo unakaa na bwana wako, vile ambavyo utakaa na familia yako. Tuko katika muktadha wa kanisa la mahali. Unajua shida ni usianze kuangalia huko. Although hata huko pia, hata katika maisha ya kawaida akona usemi, anaweza kusaidia. Maana mfano kama unataka, wakati ambapo unapata mchumba labda hujaoleka, ukikuja na yeye hapa, kuna namna ambavyo anaweza kuwa na usemi.
Hata unaweza kuja na mchumba, pastor akwambie si mchungaji wako, yeye anaweza ona mbali kuliko wewe.
Ndio hiyo sasa.
Na anaweza kuambia huyu, sijaona ndoa hapo by the way, so hamtaenda mbali.
Exactly.
So unahitaji tu kutii, maana kama utakaiti itakuletea shida mbeleni.
Ikikuletea shida mbeleni usiweze kulaumu mtu. Mfano, kwa hivyo unaona acha vile tunasema eti oh, physical appearance sijui ni nini na imati na nini, ina matter a lot. Mimi by the way kutoka kitambo nilikuwanga nimechukia, ama si kwamba nimechukia kwamba siwezi maybe upitie mtu ama siwezi, yani kuna namna ambavyo sijapendezwa na msichana mfano wale ambao wanakuwa wamenyoa hivi alafu anaacha hapa anashuka hapa, huyu msichana siwezi muoa kama anataka kuoa. Si kama unaona ananyoa huku wote alafu anaacha kamoso ndo hapa alafu anakashika hivi alafu anashuka. Hiyo hawezi kuwa material wife kwangu. By the way, wewe siwezi muoa.
Na mimi tunaona chenye amesema mwingine hujua anapenda.
Mwingine anapenda. Yaani kivyangu mimi.
Na mimi sasa kivyangu msichana ambaye anavaa long.
Unaona sasa?
Hiyo hata kama nilikuwa nikuongelesha acha ishe tu hivyo.
Na mambo na long. Hizi hapo lakini si ndoa.
Bora tu navaa, bora tu nimekuona na long.
Bora si ndoa. Haikuwa ndoa. Unaona? So kuna namna ambavyo usianze kusema physical appearance, although ina matter.
Yeah.
Pia hata vitu kama zingine, lakini ni Nitoke huko. So nasema kwamba ni mchungaji anahitaji kuwa na usemi katika maisha. Maana umeisikia wapi ama ukaona wapi mchungaji ambaye anaitwa mchungaji na hana usemi ama achungi? Wewe ni mchungaji nini sasa? Unachunga nini? Ama maana yako ya kuwa mchungaji ni nini? Ulisikia wapi? By the way, kama kuna mchungaji mahali popote pale ambapo hana authority ya kuchunga ama hajui kuchunga, anahitaji maombi pamoja na wale ambao anachunga. Wote wanahitaji maombi. So huwezi kuwa mchungaji alafu uwe hauna mamlaka juu ya watu ambao, Huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuwa mchungaji alafu uwe hauna mamlaka. Huwezi kuwa mchungaji alafu uwe hauna mamlaka juu ya watu ambao, hauna mamlaka juu ya watu ambao Mungu amekupatia. Mungu amekupatia au ameweka juu yako. Au ameweka juu yako. Huwezi kuwa mchungaji alafu uwe hauna mamlaka juu ya watu ambao Mungu amekupatia au ameweka juu yako. Huwezi kuwa mchungaji alafu uwe hauna mamlaka juu ya watu ambao Mungu ameweka juu yako au amekupatia juu yako. Hii haiko kwa fundisho lolote lile, liwe la Kristo au hata la mitume. Hilo aliko, yani hii kwamba kuna mchungaji ambaye hana mamlaka, haiko kabisa. Hiyo haiko katika fundisho lolote katika maandiko, aidha ni fundisho la Kristo ama fundisho la mitume, haliko. Hautaona mahali ambapo mchungaji hayuko na authority ama hayuko na mamlaka ama hayuko na control na kadhalika katika maisha ya wale ambao Mungu ameweka chini ya uangalizi wake. Ukishaona mchungaji kama huyo, kama nani, kile ambacho umeandika hapo nyuma ya kwamba huwezi kuwa mchungaji, hiyo ndio nasema. So ukishaona mchungaji kama huyo, anahitaji maombi pamoja na wale ambao anachunga. Ukishaona mchungaji ambaye hana mamlaka juu ya wale ambao Mungu ameweka juu yake, huyo mchungaji pamoja na wale ambao anachunga wote wanahitaji maombi. Haleluya. Wanahitaji maombi. They need prayer. Mchungaji ana mamlaka na ana authority. Hawezi kuchunga ama hawezi kuchunga kama hauna mamlaka. Huwezi kuchunga kama hauna mamlaka. Mfano, kama wewe huwezi, hauna capability ya kucontrol wale flock ambao unaangalia, mfano huko azungumzia kawaida, wachungaji wa kawaida, normal shepherds. Mfano uko na mbuzi kama, unaona kama mbuzi kama watatu, huwezi pia Fanuel. So ana uwezo wa kuangalia hata mbuzi moja, huyu hawezi angalia. So hawezi kuwa mchungaji huyu. Ama Fanuel hawezi kuwa mchungaji hata wa kuku.
Yes.
Maana hata kuku iko na, ana uwezo wa kuangalia hiyo kuku. That's why nimesema kwamba mchungaji ana mamlaka na ana authority. Hivyo huwezi kuwa mchungaji kama hauna mamlaka, kama huna uwezo, kama huna control, kama huna authority, you cannot be a shepherd. Hallelujah. Because mfano tuseme uko na mbuzi kama tano, mbuzi wa tano. Ngeli ni mbuzi wa tano. So uko na mbuzi wa tano. Au mbuzi wa tano unafaa kwa control yako, ukuwe na mamlaka juu yao au mbuzi. Lakini sasa mfano kama Fanuel, au mbuzi hata watamgonga. Hata akiwachapa hawezi sikia kwa sababu hana nguvu hata ya kuwachapa. So that's what, hiyo ndio kitu namaanisha. So kama mchungaji kama mtu hajafikia kiwango cha kuwa na mamlaka juu ya watu ambao Mungu ameweka juu yake, huyo sio mchungaji na hafai kuwa katika ofisi ya kichungaji. Aache akafanya kazi nyingine. Haleluya. Huwezi kuwa kwenye ofisi ya kichungaji kama hauna mamlaka.
Huwezi ukawa katika ofisi ya kichungaji kama hauna mamlaka. So that's why unakuta ili mtu akuwe mchungaji mahali ambapo amekuwa submit, ana submit himself or herself katika kanisa la mahali, yule ambako ako na uangalizi katika maisha yake anahitaji ku make sure amefika level ya kuwa mchungaji. Huwezi tumwa hivi hivi kama hujakuwa katika level. Maana yule ambaye ana mfano kama hapa mchungaji ndio ako na determination yako kama unaweza kuwa mchungaji ama huwezi. Usifikirie tunaweza fungua branch mahali alafu achukue mtu yoyote ama achukue mtu bila kumwangalia. Lazima amweke katika mizani kwamba anaweza kuwa na uwezo ama amefikia kimo ama amefikia level ya kuwa mchungaji. So you need to anafaa akuassess, akuwe, aone huyu kama amekuwa mchungaji ama hajakuwa mchungaji. Hallelujah.
Amen.
So huwezi kuwa katika hiyo ofisi kama hujakuwa na uwezo, kama huna mamlaka ya kichungaji. Hallelujah. Achana na vile mtu anatoka tokea hapa tu kwa sababu amekosana na mchungaji mahali alikuwa chini yake, anaenda anafungua. Yes.
Wakati nimekuwa nyumbani, Joshua aliniambia hivi karibuni anaenda kupewa huduma.
Hallelujah.
Aliniambia sasa, si unajua sisi ni watu wa boma moja. Aliniambia sasa at least kuna madhabahu moja iko Nairobi, ingine inaenda kuwa nyumbani. So nikashindwa hao. Sasa akaniambia hivi karibuni anaenda kupewa madhabahu.
Sasa unaona? Wewe kulingana na vile tu unaona, sitaki kumwassess ama kumjudge.
Si hata Dani ako karibu kupewa.
Ndani kwanza hizi hata amekuwa hata bishop. I mean pastor. Ako na kuna namna ambavyo ako na aliniambia wakati tulikuwa naye huko town, akaniambia siku hizi mimi hata ndio natumwa kwenda kuangelisha sijui nini.
Eh,
Anyway, tunakuta by the way haya mambo yanatendeka, tunakuta hata mwili wa Kristo
aibu.
unapata aibu kwa sababu ya wale ambao wanapewa haya majukumu kama hawajafikia. Hallelujah.
Yes.
Maana you need to be unafaa kuwa yani kuangaliwa vizuri na yule ambaye uko chini yake, ili ajue umehitimu kuwa mchungaji ama hujahitimu. Kazi ya kichungaji kazi ya msamsa. Yaani, ndio mtu anatoka huko nje anaanza kuanza vituko. Kanisa la mwili wa Kristo unapata fedhea, unapata aibu. Unapata ndoa. Si ndoa ya marriage, ndoa ile ya kasoro kama unaelewa, eh? Stain, napata stain. Thank you. Napata stain. Mwili wa Kristo unapata stain kwa sababu ya watu ambao hawakuwa wamefikia level. Mfano, ndio nimekupa mfano kabisa. Wewe have you assume ama have you imagine umepea Fanuel mbuzi akuangalie. Hizo mbuzi unafikia zarundi? Hazirudisha. Hizo mbuzi hata kama wewe ni baba yake sahi, unajua wewe zimwachia kuku zako akuangalia. Never.
Hata nyumba,
Hata nyumba hawezi angalia.
nyumba tu yenye anaishi ndani.
Unaona hiyo nyumba mnaishi sahi, Judy, hamwezi achia hiyo angalia. Kama uko katika, ako katika uangalizi wako, chini ya uangalizi wako, kama wewe si mpa mamlaka kwa ajili hiyo katika hiyo nyumba, una expect aje mchungaji na yeye akupe mamlaka? So unajua wewe unachukuliwa kama huyu. Alafu akupea watu haiwezi.
Mimi kitu naweza sema kwamba
Eh,
venye tu tumekuja kugundua kwamba mafundisho ni ya muhimu kwa kanisa.
yeah,
Exactly.
Juu makanisa mengi yamekosa mafundisho.
Ndio hiyo sasa.
So kitu inaitwa discipline ya kwanza inafaa ifundishwe kwa makanisa.
yeah.
Juu unapata watu wako na mbio sana. Unaona mtu unatokea tu from nowhere, unataka upewe cheo, utambulike.
Maji. Bora huduma.
And kuna wakati mchungaji alikuwa anafundisha hapa akasema kama huwezi, unapata mtu hana usemi kwake.
Mm.
Unapata hata mtoto wako tu, huwezi mwambia kitu atatii.
Maji.
Mm.
So how do you expect to be kuwa kiongozi ama pastor kwa kanisa?
Wa watu.
Utakuwa unaambia watu nini?
Huwezi. So discipline inahitajika. Na discipline itapatikana kama kuna mafundisho na kama umesubmit yourself katika mafundisho. Hallelujah. Si kwa sababu tumepitana na mchungaji hapa alafu naenda kutafuta nikuwe na huduma. Na nikakwambia umetoa wapi? Until I be approved.
Ndio naweza kuwa na huduma. Unaona, kama hata approve mfano, siwezi kuwa na huduma. Siwezi enda kufungua huduma. Kama tumekosana, naenda kanisa ingine, nakuwa chini tena. Kwani sina mbio. Hata kwani huwezi kuwa na huduma hata ukiwa na miaka 70? Mungu kama alikuwa anakusudia utakuwa katika hiyo level hata kama uko na miaka 80. Maana pia yeye anakupa nguvu. Utakuwa na huduma. Yes.
Mfano ni Tauti na familia. Siku kulikuwa na watu wakubwa kuliko Tauti wakaenda kwa serikali ya Sauli. Lakini hao kwa nini Mungu hakuwachukua, hakuwachakua waweze kuchunga wana wa Israeli?
Kwa sababu huko amefikia kimo ama hiyo level.
Kimo. Na alitafutwa Tauti mdogo.
So si huwezi angalia umri vile ambavyo mtu anatoa toa. Unajua by the way siku hizi pesa ziko na usemi sana katika makanisa ya mahali wewe.
Yes.
Ama hujakumbuka hivyo. Kama hujajua hivyo, kumbuka leo na ujue hiyo. Pesa unfortunately pesa iko na usemi sana katika makanisa ya mahali.
Kanisa la leo.
Kanisa la leo pesa iko na usemi sana. Mtu hata hawezi simama hapa apeana hata neno la himizo, lakini ndio mzee kanisa.
Mfano, tunaona kanisa la kwanza lilikuwa tofauti. Kama watu wanaweza leta pesa nyingi sana kwenye miguu ya Petro, na Petro awaambie awakataze na hizo do, akina Anania na Safira. Alafu ukikuja pia kwa yule mchawi Simeoni.
Simeoni.
Sahii hata kama wewe ni mchawi ukileta pesa kwa kanisa la leo tunazikumbatia.
Tunaikubalia, tunakupa mamlaka. Unataka kuwa mchungaji?
Lakini unakuta Petro anasema potelea mbali sana na hiyo pesa yako hiyo.
Mali na pesa yako.
Sasa si tulikosea wapi? Si tunajifunza kwa nani? By the way, kanisa za leo ama kanisa ya leo, si tunajifunza wapi?
Enda tu sahi angalia, enda kwa makanisa mengi angalia mzee wa kanisa, wale viongozi. Ukianza kufuatilia utakuta wamechaguliwa kwa sababu ya hela.
Good.
Haya, ukiwafuatilia hana neno kabisa ndani yake.
Hana
Lakini kiongozi wa kanisa
Unless ya quote neno na hata hawezi lielezea
hata hakuwa tu neno kama Raila vile huwa anakuwa neno.
kama Raila ama wale wengine wale viongozi. Hawezi lielezea.
Alafu yeye ni mzee kanisa.
Kanisani achacha roho.
Unaona?
Hata kai. Tulikosea wapi?
So tunahitaji discipline, inahitajika. Nidhamu, nidhamu. Hallelujah. Adabu, adabu katika mwili wa Kristo. Hallelujah. Na hichi kimekosekana kwa sababu watu wamechukulia mambo ya kikanisa. Yaani, kwa hiyo unajua watu hakuna kitu kingine wanakuanga na msaa nayo kama kanisa. You will bear with me. Kama kuna kitu watu walikuja wakachukulia msaa, ni kitu inaitwa kanisa. Ukubali ama ukatae. Hiyo ndio kitu duniani mzima. Kama kuna kitu ambacho kimechukuliwa na msaa, ni kitu inaitwa kanisa. Lakini wao isikuwe hivyo. So una lakini I think ni kutoka kitambo. Mimi by the way sijai kuwa, hata kabla tupate mafundisho ama nini, sijai kuwa mimi against maybe kwamba nikuwe maybe na at a position ya kufanya ABCD ama ya kuwa ama ya kutambulika mahali popote. Kama utatambulika, unaona by the way, unaona sikwambie, kama kuna kitu Mungu ameweka ama amekusudia kwako, hata ukue backbenchers, utatambuliwa ukiwa huko. Utaitwa ukiwa huko. Acha tu kujileta. Unaona ukijileta utarudishwa ama utarudi.
Na tena kama Mungu amekusudia kitu ndani ya mtu, huyo mtu utaona hata kama alikuwa nyuma, utaanza kuona akiwa na bidii ya kujifunza, kuja kanisani mapema, naunda notes, anatamani sana, anatokea tokea mpaka unasikia anakuja anaomba, niko na kaneno la himizo ningependa kusema na watu.
Ndio hiyo sasa.
Unaona? Atatokea tu huko hivyo hivyo.
By the way, na ndio nimefurahia sana mchungaji ambaye niko chini yake.
Ile bidii.
My pastor now. Unajua tumeenda na yeye mahali kwingi. By the way, nafurahia. Niko na mfano mwema. Wala hata tukienda naye mahali na tumealikwa, yeye anakuanga tu uko tu na comfortable. Yaani hata wewe sio kama, lakini kuna wengine kwanza anakuja hivi Kuvaa si mbaya, suti si mbaya na nini, lakini haina maana ni kuvaa ama ni. Anakuja hivyo kama hajaangaliwa, anaangalia, anataka ajulikane, apelekwe huko mbele akiwa na kanyanga, si chini si juu. Ndio nini?
Amani ako na wasiwasi, kwani hawa watu hawajaniona?
Akikaa huko, kwani hawa watu wanitambui?
Ni kweli.
Nani anareceive wageni hapa?
Kwani
By the way, mtu hata anaweza kasirika juu ya hiyo.
Kwani hakuna asha?
Imagine hivyo tu kama hajatambulika.
Atajitokeza sasa asimame mwenyewe.
Bele ndio nakwambia, bele unaona mimi nilibahatika. Niseme nilibahatika kwa chini ya mwalimu mwema, mwalimu mzuri ambaye anajifunza kwake. Hata nikienda wapi, mimi sitaki unitambue usinitambue. Si najua mimi nani ni nani. Unajua wewe si wewe unafanya nikuwe mimi ni nani. Unaona najua mimi ni nani. Si najua mimi ni mchungaji mfano. Kwani pastor vile ambavyo tunavyomwambia tumeenda mahali kwingi na yeye. Sizungumzii kama kwa hoteli ama nini ama kwa soko. Nazungumzia kanisani, mahali ambapo labda tumealikwa, maybe kulikuwa na kitu fulani kwa kanisa alafu tumealikwa. Na yeye ndiye alikuwa ameitwa. Tunaenda tukae tu. Very very comfortable, hatuna stress. Na hata wakati mwingine unaweza ni ile tu unakutanga tu ni ile tu nidhamu, kama mtu amekuja akwambia mchungaji naomba. Unajua usikuwe mgaidi. Wewe tuende tu kama amekuja tu, lakini usianze. Unajua kuna wengine wanakaanga kwanza wanasimama hapo kwa mlango ndio aonekane. Kwani nani huyu anachukua watu anioni nini?
Kwani hakuna asha?
Mahali popote unapata kiti, unaingia tu. By the way, mchungaji yeye anaanga hizo. Ukienda unaona sasa huko mbele watu walikuwa wamejaa. Alafu kuna kwa viti zilikuwa preserved za VIP. Anaingianga tu huko tu hatutaka kujua tunaingia huku nyuma tu kabisa huku. Hatuna stress. Na hiyo ndio kitu ambacho unahitaji kuwa. So ndio discipline. Hallelujah. Watu wanahitaji kuwa na discipline. Kanisa la mahali. So unasikia mtu anataka kukua na huduma yet hata yeye mwenyewe hajajihudumia. Ama hawezi jihudumia. Kama huwezi hata jihudumia mwenyewe. Hivyo washirika tuliachia kwamba nikisema kwamba huwezi kuwa kwenye ofisi ya kichungaji kama hauna mamlaka. Dakika zinaenda. But I will make sure nimefika mahali ambapo nataka nifike. Nikasema huwezi kuwa kwenye ofisi ya kichungaji kama hauna mamlaka. Hivyo washirika au washirika kama waumini au waamini. Hivyo washirika, waumini au waamini, maana ni kitu kimoja tu. Maana kama ni washirika unaweza kuwaita washirika, unaweza kuwaita waumini, unaweza kuwaita waamini ama Wakristo, hivyo vile unataka tu kuwaita. Wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho yaliyoko kwenye kanisa la mahali. Hivyo washirika, waumini au waamini wanajitiisha kwenye mamlaka, wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho, wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho yaliyoko kwenye kanisa la mahali, yaliyoko kwenye kanisa la mahali kulingana yaliyoko, wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho yaliyoko kwenye kanisa la mahali kulingana na maelekezo yaliyowekwa na uongozi wa hilo kanisa. Wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho yaliyoko kwenye kanisa la mahali kulingana na maelekezo yaliyowekwa na uongozi wa hilo kanisa. Mamlaka ya kiroho yaliyowekwa kwenye kanisa la mahali kulingana na maelekezo yaliyowekwa na uongozi wa hilo kanisa. So kama wewe ni muumini mahali, nimesema kwamba waumini kwenye kanisa la mahali wanajitiisha kwenye mamlaka yaliyowekwa